Ndugu zangu, sio balaa, ni neema. Kufa kitu kizuri, ile ni staili tu. Ma khuliqtum lilfana, Allah anasema katika hadithu al-Qudsi, hamkuumbwa kwa ajili ya kumalizika, bal khuliqtum lilbaqa, mmeumbwa mubakie milele, mpo tu nyinyi. Wa innama tunqaluna min darin ila dar, ila mnahamishwa tu nyumba hii mnapelekwa nyumba hii kusubiri kiyama. Ndo tunahamishwa min dari dunya ila dari al-akhirah. Staili yenyewe ya kuhama ndo lazima utolewe roho kabisa, uache mwili tuufukie, wewe ndo uende huko. Ni ile ndio staili yenyewe. Si unaona kuhama, watu wengine wanahama kwa magari, wengine mkokoteni, wengine pikipiki, wengine magari ya ng'ombe. Kila mtu ana staili yake ya kuhama. Basi ndo staili aliyoipanga Mwenyezi Mungu ndo ile, utolewe humo kwenye hiyo frame uliovalishwa. Roho watukufu wa Islamu ni nuru ya Mwenyezi Mungu, aliipuliza katika miili yetu sisi hapa kichwani hapa hapa. Si unaona mtoto mchanga pana tweta, basi hata wewe na mimi pana tweta, ila ngozi na mifupa ishakuwa migumu ndio uoni, lakini mpaka sasa hivi pana tweta. Pale ndo panaitwa yafukh, na pale ndo inapochomoka roho shekhe. Na ndo ilipulizwa hapo hapo mwanzo katika tumbo la mama yako ulipotimia miezi 4 tu, Allah akapulizia nuru yake. Wewe ndo unaona hilo dongo aliozi, kwa sababu nuru ya Mwenyezi Mungu imo humo. Lakini akitoa nuru yake, hilo lazima tukalihifadhi Sheikh, litatubadilishia mazingira. Hilo frame hilo tulilovalishwa. Yaani kama unavyoona kobe vile vile, akitoka kwenye jumba lake, jumba linakuwa kwingine na yeye mwenyewe kwingine. Akhera kuzuri ndugu zangu, ila watu sema tunaogopa kwa sababu hatujui tu, lakini akhera si kubaya kwa mtu mwema. Wakati wa kufa shekhe, wanakupongeza malaika, nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Imam Suyuti anasema fil hayati dunya sirran wa fil akhirati jahra. Yani malaika wanakupongeza kabisa, usio na wasiwasi bwana, huko tunakokwenda huko safi sana, sisi ndo partner wenu. Ila sema huku duniani ilikuwa top secret, ilikuwa siri, hamtuoni. Ila kuanzia sasa katika maisha haya ndo tunaonana sasa live. Unavikuta vidume live Sheikh, vidume vilivyotakasika, viumbe vya Mwenyezi Mungu ambavyo havina tabia ya kuzini wala kuroga. Malaika unawaona live, wazuri, wanapendeza, unatamani umwangalie tu mpaka kesho. Mwenyezi Mungu atujalie vifo vizuri inshallah, na tutamke la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lakini ndo kama hivyo, ukizoea mambo mengine siku ya kufa hivyo hivyo tu. Wewe ushazoea blues, blues wenyewe wanaita nyimbo za kulalia, zimepoa za kulalia wanaita. Utamkuta mtu manake kazoea kabisa, kachomeka zile foni zake kwenye nani, kwenye masikio, basi I love you Veronica. Veronica atakufaa nini wewe? Wewe Mtume kakwambia usome qul huwallahu tatu na qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas mara tatu tatu, usome kisha utoe shahada ndo ulale. Unapata hifadhi ya mabalaa na unapata nusura ya adhabu ya Mwenyezi Mungu. Wewe unakwenda kumtaja Veronica hawara yako tena. Veronica atakusaidia nini? Kwanza hata ukisema hapo yeye asikii.